Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 1 Juni, Jumamosi, juma la 8, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni somo la waraka wa Mtume Yuda sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 25 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 33. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Yesu na wanafunzi walifika Yerusalemu. Alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu. Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema, mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohane kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristu, somo la Injili ambalo tumelisikia hivi punde linatupa mafundisho kadha wa kadha, lakini kwa namna ya pekee tunajifunza mamlaka ya Kristu, nafasi ya Kristu, Mungu Mwana aliyekuja kwetu sisi kwa ajili ya kutukomboa. Kristu anapokuwapo katika jamii ya Kiyahudi, makuhani ni kama vile wanahisi wanapoteza mamlaka yao. Mamlaka yao kwa watu ni kama vile yanapotea. Lakini pia mamlaka yao kwa namna fulani yalikosa kuwa na ukweli. Walitafuta zaidi kuheshimika tu, na mara mwingine hata kuwatwika watu wengine mizigo mizito, na kusahau kuwa kimsingi mamlaka yote ni ya Mungu. Mungu ndiye chanzo cha mamlaka yote. Kama mamlaka hayo ambayo tunahisi tunayo hayana msingi katika Mungu, bila shaka tumepotoka, bila shaka tumesahau. Anapokuja Kristo ambaye ndiye Mungu na ndiye kweli mwenye mamlaka, wanaona kumbe tunapoteza. Bila shaka tunapoteza kile ambacho tulihisi tunacho. Badala ya wao kujaribu kujipatanisha na Mungu zaidi ili waweze kupata kweli kufahamu mamlaka halisi, wanataka kumjaribu Kristo na wao kumpima. Swali ambalo Kristo anaulizwa ni swali la mtego, ni kama vile kumtafutia tu uovu, kumtafutia sababu, kwani katika uishi wake Kristo alitenda mema mengi na bila shaka hakuwa muovu. Kwa hivyo uovu wowote ilibidi utafute kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo ilibidi aseme neno lolote lile dogo walitumie dhidi yake. Lakini Kristo ni Mungu na anafahamu bila shaka mioyo ya wanadamu. Kwa hivyo anafahamu kwamba hawa wanamjaribu. Kwa maana kama ni kweli walitaka kufahamu mamlaka ya Kristo, katika Injili ya Marko ambayo tumesoma leo, sura ya pili tu aya ya 6 hadi ya 11, Kristo alikwisha kujitambulisha kwao wazi pasipo kupoteza wala pasipo kuficha chochote kitu. Alisha kujiweka wazi kwao kwamba yeye ni nani na mamlaka yake yanatoka wapi. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza pia kuhusu nguvu ya ukweli. Ukweli hushinda uovu. Pamoja na hayo yote, Kristo anapowauliza kuhusu ubatizo wa Yohane, wanashindwa kujibu. Sio kwamba hawafahamu jibu ni nini, lakini majibu yao yanakinzana. Kwa maana kama wakijibu hivi wanahisi kwamba wataaibika, na kama wakijibu hivi wanahisi kwamba jamii haitawaelewa. Kwa nini? Ukweli daima uko wazi. Ukweli upo wazi kabisa katika macho yetu, Ni maamuzi yetu sisi kuuona huo ukweli au kupepesa macho na kuficha huku na huku. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili linatuasa mimi na wewe pia kujifunza katika maisha yetu ya kila siku. Tutambue kwamba mamlaka ya kweli yanatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye mwenye mamlaka. Mungu ndiye chanzo cha mamlaka yote yaliyoko na yatakayokuwako. Lakini pamoja na hilo, tujifunze kwamba ukweli hushinda yote. Ukweli utatuweka sisi kuwa huru. Ukweli huo ambao Wayahudi wanagoma kuupokea, hawataki tena ukweli huo uwe sehemu ya maisha yao, uwe sehemu ya wao kuupokea, wampokee Masia. Ndio ukweli huo ambao mpaka leo hii unadumu katika mioyo ya waamini. Ukweli halisi, kwani Kristu kweli ni mwana wa Mungu. Kristu kweli ni mwenye mamlaka. Kristu kweli amekuja kutukomboa. Kristu kweli amekuja kutupatanisha na Mungu. Amekuja kuondoa kile kiambaza cha kati ambacho kilikuwa kinatutenganisha na Mungu. Wapendwa katika Kristu, katika siku hii ya leo, mara kadhaa pia tukumbuke kuwa inawezekana mimi pia au wewe pia kawa tumeingia katika mtego wa kukataa ukweli, au kuwa wale watu ambao tunajaribu kupinga ukweli, au watu ambao wanasema ukweli wakawa ni maadui zetu. Basi tumuombe Mungu msamaha, kwani ukweli daima utatuweka huru na utatufanya kweli tutambue mamlaka halali itokayo kwa Mungu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Victor Malia wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.